Nasoma mstari wa 34. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hebu nipungie mkono wako ule wa kulia juu, alafu tumpe Yesu makofi na vigelegele vingi vya shangwe. Mungu wetu ashukuriwe sana, ambaye ametupa wiki hili. Moyo wangu ulikuwa unawiwa sana. Nikimaliza mkutano hapa, maliza hapa natakiwa Arusha, toke Arusha niende Mwanza, toke Mwanza niende Moshi Himo, toke Himo niende Urambo kwa Kadelema, Askofu Kadelema, toke hapo niende Bukene, toke Bukene niende Nzega, toke Nzega niende Kigoma kwa mchungaji Kizeba. Kwa hiyo nikatamani, kwa sababu ni mwenyeji kwenye mji huu, niseme na watu wa Tabora kidogo. Unaweza ukahubiri kule na kule, lakini nyumbani kwako ukapasahau. Kwa hiyo ni vizuri, na naomba unisikilize kidogo tu, muda mfupi leo. Nashukuru kwa kwaya, tumekaa muda mrefu tumewasikiliza. Nategemea kwamba na nyinyi mtakaa msikilize. Tumesoma Biblia, kitabu cha Marko. Biblia inamtaja Yesu Kristo akiwa msalabani. Neno hili limenipiga karibu wiki nzima, nikimtafakari Yesu Kristo ambaye alibeba shida na mateso ya wanadamu wengi, akasulubiwa Mwokozi Yesu Kristo. Wakati anasulubiwa, wapo waliokuwa wanacheka na kudhihaki, wasijue siri ya msalaba. Ndio maana mahali pengine kwenye Biblia Paulo anasema neno msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Tunaifahamu siri ya msalaba. Tukitamba kwenye nchi hii, tukitamba kwenye majukwaa haya, tunaijua siri ya nguvu ya msalaba. Hai, hai, haleluya! Tunaijua siri ya nguvu ya msalaba. Usije ukafikiri kwenye uwanja huu hayapo wachawi. Wachawi wapo, lakini iko nguvu ya msalaba. Tunalindwa na Mwokozi Yesu Kristo, maisha yetu yako salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo Mwokozi akiwa msalabani, Yesu Kristo, Biblia inazungumza, Yesu akapaza sauti akaongea Kiyunani, Eloi Eloi lama sabakitani. Kiyunani ni kama vile Kisukuma cha leo ambao walikuwa wanaita Kiaramu. Unaweza ukaongea Kisukuma, unaweza ukaongea lugha nyingine yoyote, na waliokuwepo walikuwa wanajua anamaanisha nini. Wenyewe kwa dhihaka wakasema labda anamuita Wako uachwe na mke wako, lakini usiachwe na Mungu aliyekuumba. Usiachwe na Mungu aliyekuumba. Yesu akatazama akaona Mungu amemwacha. Maana Yesu akiwa msalabani alibeba dhambi za ulimwengu, na kwa sababu hiyo Mungu asiyetazama dhambi akageuka kichwa chake asimtazame Yesu Kristo. Yesu alipotazama akaona Mungu ameniacha. Nisikilizeni, hakuna mahali ambapo tunaona Yesu Kristo alipoachwa na wanafunzi wake alipiga kelele ya kuachwa. Hatuoni mahali Yesu alipiga kelele alipoachwa na akina Petro mpaka wakafika mahali wakamsaliti. Hatuoni mahali Yesu akipiga kelele ya kwamba Yohana ameniacha. Hatuoni mahali, lakini Mungu anajua thamani, anajua hasara ya kuachwa na Mungu, anajua. Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nasikitika kusema maneno haya. Wewe ni mzee wa kanisa, umeaminiwa kwa kura nyingi mlipopiga, lakini Mungu huna. Mungu alishakuacha. Mungu alishakuacha. Nasikitika kusema wewe ni mwanakwaya mzuri na unacheza step nzuri, lakini Mungu alishakuacha. Mungu alishakuacha, amekwenda ametega kisogovu, maisha ya dhambi. Hata kama unatoa sadaka nyingi, unatoa sadaka, watu wanakula, wachungaji wanakula, wanatoka vitambi, lakini wewe Mungu amekuacha. Maana Mungu hatazami dhambi. Hiyo ndio kanuni ya Mungu wetu. Nami nataka nikwambie, maana umeachwa na Mungu. Watu wa Tabora, naomba unisikie, ni afadhali uachwe na mkeo, ni afadhali uache kazini kwako, wakufukuze kazi, lakini usiachwe na Mungu. Pia wewe anasema mme wangu ataniacha, lakini nisikilize, ni afadhali ya kuache huyo, lakini usiachwe na Mungu. Akapiga kelele Yesu Kristo, akalia akasema, mbona umeniacha? Watu wa Tabora mnisikilize, mmedekezwa mno katika kizazi hiki kibovu, mmedekezwa habari ya kutokukemewa kwenye eneo la dhambi, na mimi nataka niwapeni pole, maana mbinguni hamtaingia na wala nguvu za kushinda adui shetani hamtakuwa nazo. Hata sasa huwawezi wachawi, ingawa una jina la Ukristo, lakini huwezi kuwashinda wachawi, maana wachawi hawawezi kuloga, hawawezi kutishwa kwa jina lako ya kwamba mimi naitwa Petro. Sikiliza, wachawi wanaliogopa jina la Yesu Kristo likiwa ndani yako. Likiwa ndani yako, wachawi wanaweza wakakimbia. Nafahamu una jina zuri, nafahamu umebatizwa, unajivunia ubatizo. Unaweza ukawa umebatizwa, lakini Mungu hayuko ndani yako, alishakuacha mbali. Ubatizo haumpeleki mtu mbinguni, wala jina la Ukristo halimfikishi mtu mbinguni. Unaweza ukawa na jina zuri, lakini mbinguni halipo. Unaweza ukawa na jina lilotamka tambuka na tambika, linafahamika Tabora, linafahamika Kenya, linafahamika nchi mbalimbali, lakini kwenye ufalme wa Mungu jina halipo, kwa sababu ya maisha yako mabovu. Unisikie nikupe dozi hii kidogo ikusaidie, maana umekaa unatamani kupewa maneno laini laini yanayoweza kukusaidia, kukuchekesha chekesha. Sina injili ya kukuchekesha. Nataka nikwambie, patana na Mungu wako, tengeneza maisha yako ili uwe salama. Tengeneza maisha yako ili uwe salama. Bila Yesu Kristo hakuna kuingia mbinguni. Achana na injili za kubembelezwa. Leo injili zimekuwa za ajabu, mpaka mnagaiwa na keki, mnapewa na keki kwenye ibada ili kwamba mweze kufika kwenye ibada. Mchungaji mmoja akasema, tengeneza ibada yako ya asubuhi. Mimi nimeweka ibada ya asubuhi, ile ibada ya asubuhi na chai ya maziwa na mikate, watu ni wamejaa. Sikiliza, mnafuata chai, lakini Mungu hayuko ndani yenu. Mungu ni mtakatifu, anataka watu watakatifu, watu waliokataa maisha ya dhambi. Nami nataka nikwambie, ni watakatifu peke yao. Unaweza ukamwambia mchawi, mguu upande akatii, mguu sawa akatii, ondoka akakimbia. Ni watakatifu tu peke yake. Kama unanielewa, itika Amina kwa jina la Bwana majeshi. Itika amina, amina, amina. Hele, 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 hele. Haleluya. Eloi, Eloi. Mungu wangu, Bwana ameniacha. Neno la uchungu. Yesu alijua thamani ya kutembea na Mungu, alijua hatari ya kuachwa na Mungu. Leo dhambi zimekithiri. Wiki iliyopita bibi kizee mmemzika Kiloleni. Bibi kizee ametoka nyumbani anaenda kuvuna mpunga, Ikindwa hapo. Nyinyi wa ndugu, nyinyi na kusali mnakwenda, lakini Mungu amewaacha. Niwe maana una hirizi kiunoni, maana Mungu amekuacha. Una chale kiunoni, maana Mungu amekuacha. Wenye Mungu wa kweli hawana hirizi kiunoni. Wenye Mungu wa kweli hawalogeki. Wenye Mungu wa kweli hawana chale kiunoni. Wenye Mungu wa kweli hawaendi kwa waganga wa kienyeji. Wenye Mungu wa kweli hawatishi na wachawi. Kama unanielewa ungeitika amina iliyoshiba kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana maisha yako yamekuwa ya kuhangaika. Wewe ni msichana ulishaachwa na Mungu, maisha yako yamekuwa ya kujiuza, unafikiri ndio usalama, ulishaachwa na Mungu, na gonjwa la ukimwi liko njiani, kama sio leo ni kesho litakuvaa. Biblia inazungumza kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaume Yesu Kristo, ili Yesu Kristo afanyike afya, afanyike uzima, afanyike uponyaji katika maisha yetu. Tunapotamba kwenye dunia hii hatutambi kwa majina yaliyoshinda kifo na mauti, jina la mwanaume Yesu Kristo. Kwa hilo jina tunaokolewa, kwa hilo jina tunaponywa, kwa hilo jina rangi zote, hata uwe kama mfupi kama supika anakupenda, uwe mweusi kama tairi la gari anakupenda. Yesu anawapenda watu wa aina zote, anawakaribisha kwake, anawaambia karibuni kwake. Nataka nikwambie, ukimpata Yesu Kristo umepata vyote, umepata vyote, umepata vyote. Kama unanielewa itika amina kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Sikia wewe, inapotafakari dhambi naogopa. Yule bibi anaenda kuvuna mpunga Ikindwa. Wiki iliyopita amezikwa yule bibi. Vijana wakaenda wakambaka. Bibi anakaribia miaka 70, kabakwa mpaka akafa. Wanauchukua mwili ukiwa uko kama alivyozaliwa. Huyo ni mwanadamu. Kesho anaingia misa ya kwanza, anawahi misa ya kwanza, anawahi na maji ya baraka. Nataka nikwambie umepata balaa, wala sio baraka. Maana dhambi ni laana, dhambi ni mzigo. Mungu amekuacha. Bibi huyo wanasema pembeni alikuwa ameshaanza kukata mpunga, ameaga watoto wake, kaaga wajukuu zake, anaenda kutafuta chakula. Alafu mwanadamu unayafanya hayo, alafu narudi kusali. Wengi na watazama. Mungu akanipa ujumbe huu kwa msisitizo, kama Yesu Kristo alilia machozi baada ya kuona Mungu amemwacha, tutaponaje wa Tanzania? Dunia hii sasa nikiitazama haina utamu tena. Dunia kila kona inatoa uchungu. Ndio dunia tulionayo. Ukigeuka huku unakutana na ajali mabarabarani, ukigeuka huku magonjwa yasiyotibika. Dunia leo inalia na gonjwa la korona. Ukigeuka huku unashangaa wachawi hawa hapo na Mungu huna. Dunia imejaa uchungu, haina utamu, imejaa uchungu. Wewe ndio unaikimbilia, wewe ndio unaitaka, wewe ndio unaishabikia. Hii imejaa uchungu, dunia imejaa uchungu.
Imejaa uchungu. Wiki iliyopita nafikiri kwa Jumamosi au Ijumaa, nikiwa tuna pikipiki naenda, ghafla nikaona mtu wa pikipiki anakuja ataka kunigonga. Nikapunguza mwendo, nikakata kona kidogo, kumbe nyuma kuna boda boda inakuja kasi. Wakaumana uso kwa uso, waligongana, mimi niko hapa. Yule bodaboda anaanguka karibu na miguu yangu, akalala akanyoka. Natazama maiti dakika. Dunia inatoa uchungu, wewe ndio unaikimbilia, inatoa uchungu. Yesu alijua hawezi bila msaada wa Mungu. Akalia, uko wapi? Mbona umeniacha? Sikia wewe, hautaweza bila Mungu. Vifo vingine vimeandaliwa tu kutolewa kafara ili wenzako waweze kutanua biashara zao, wewe endelee kutoa sadaka. Vifo sio vyote ni mpango wa Mungu, na nakupa pole, maana hata sasa umevaa hirizi. Wewe ndio unachokitumainia hicho, ndio unachojivunia hicho. Umekataa kumtaka Yesu Kristo kwenye maisha yako, umemwacha, umemwona hafai, umeona hawezi kukusaidia. Na injili zimekuwa nyepesi sasa, nyepesi, nyepesi, nyepesi. Injili ya zamani acha. Unakuta mhubiri anasimama anawaambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaroga? Angalia za leo, mnaambiwa tu kwenda Marekani. Hata Marekani upajui, hata ndugu Marekani huna, hata Kiingereza ukijui, kwenu ni tutuo, hata tu hapo Nzega hujawahi kufika, unaambiwa kwenda Marekani. Leo hii ni uchafu, amwambiwi injili iliyonyoka. Ndio maana ni hatari leo. Mnakaa kanisani, wachungaji leo na wenyewe wameharibikiwa. Wakiona tu ameingia tajiri mmoja kanisani, haleluya, mimi ni mfanyakazi wa TRA. Unasikia tu wiki inayofuata, nimemteua fulani awe mzee wa kanisa. Kumbe hana Mungu. Ana hela lakini hana Mungu. Pole yenu, mnasimamiwa na vijitu halina Mungu, ila lina hela. Kanisa sio chama, kwamba bila hela hakiwezi kwenda, sio chama. Kanisa ni mali ya Yesu mwenyewe, ameinunua kwa bei ya thamani. Nisikilize, nataka nikupe mambo machungu kidogo. Pengine kanisani kwako hujaambiwa, unapewa vitu laini tu. Wewe twendeni mbinguni, tunakwenda. Huendi, huendi, maana Mungu alishakuacha kwa matendo yako unayotenda, alishakuacha. Lakini jioni ya leo nina neno la tumaini kwako. Rudi kwa Mungu wako, rudi kwa Mwokozi Yesu Kristo, rudi akusamehe. Hutaweza peke yako, hutaweza peke yako. Dunia hii hutaweza bila Yesu Kristo, hutaweza. Na hizo ulizotegemea hazitakusaidia. Hutaweza bila Yesu Kristo. Tunayaweza mambo yote kupitia Yesu Kristo. Kinga na dawa yetu ni Kristo. Tazama dhambi, acha maisha mabovu. Biblia inasema tazama, ona, mkono wa Bwana haujapunguka hata usiweze kuokoa, isipokuwa maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Mungu amenyamaza. Umejitahidi kulia akusaidie, kakaa kimya, ameuficha uso wake. Hata sasa amenyamaza. Umehangaika, amenyamaza, kwa sababu hutaki kupatana naye. Yeye amekubali Yesu Kristo kusulubiwa kwa ajili yako.
Lakini wewe umemkataa, humtaki Yesu Kristo. Tena ukisikia injili ya Yesu Kristo unajisikia vibaya. Sikiliza, hutaweza kuwa salama. Kila wakati huwa nawaambia watu, mwanadamu siku zote anawindwa. Hata uweje unawindwa. Ukiwa una hela unawindwa, ukiwa masikini unawindwa, ukiwa na kitambi unawindwa, ukiwa mwembamba kama sipoku unawindwa, yaani unawindwa. Ukioa unawindwa, ukiolewa unawindwa, ukipata kazi unawindwa, ukikosa kazi unawindwa. Kila kona hakuna usalama, haupo. Nimekwambia dunia inatoa uchungu, inatoa uchungu, hakuna kicheko. Itazame dunia, haina kicheko. Dunia haina kicheko, kila siku inatoa uchungu. Leo unajivuna, unaweka na wanja, unatembea mwendo wa madoido, huenda umebakiza sekunde chache na wewe utoweke duniani. Na mimi nilikuwa nawaambia watu msibani, nawaambia mnisikilize, mwanadamu anapokufa hawezi kwenda na magari yake, hawezi kwenda na nyumba zake alizojenga, hawezi kwenda na pesa zake, isipokuwa atakwenda na kitu kimoja, matendo yako. Biblia inasema matendo yako yanafuatana na wewe, utake usitake, yatakuwa yanakufuata. Kama wewe ni kahaba, unaenda kwenye kiti cha hukumu, matendo yanakuambia huyu ni kahaba, huyu ni kahaba, yanakufuata. Huwezi kuiambia toka, hapana. Hayo ndio uliyoyaishi ukiwa duniani. Ukiwa wewe ni jambazi, umekufa, hautaenda na magari uliyoiba, hautaenda na fedha ambazo umeiba, utaenda na matendo yako yanakuambia huyu ni jambazi, huyu ni jambazi sugu, huyu ni. Utakwenda na matendo yako. Sikia wewe, utakwenda na matendo yako. Nakupa pole. Dunia hii imekaa hovyo, imeharibika. Dunia hii imezeeka, inahitaji msaada wa Mungu peke yake. Nasikitika umeachwa na Mungu. Nasikitika Mungu amekuacha. Ndio maana hata ndoto zako za hovyo hovyo, unaota umekimbizwa na ng'ombe wakati nyumbani kwako hata kuku huna. Unaota umekimbizwa na fisi, unaota umelala makaburini, ndio ndoto zako, maana umeachwa na Mungu. Mungu akikuacha lazima mabaya yafuate. Sikiliza, neno hili ni zito sana. Shetani anajua ya kwamba mtu akiachwa na Mungu, shetani anajua kwamba huyu kaachwa na Mungu. Kwa hiyo kama kaachwa na Mungu, sasa kinachofuata ni nini? Ni kufanya mashambulizi. Kama nakutania, muulize Samsoni. Samsoni hana nguvu, maadui wakajua kwamba fulani hana nguvu, hana nguvu tena, tunaweza kumtenda vyovyote. Ndio maana wachawi wanakutenda vyovyote. Unalala ndani, kesho yake huko nje, mara umenyolewa nywele, maana huna nguvu. Huko tu ameshajua huna Mungu, hayupo ndani yako, hayupo, hayupo. Ndio maana watoto wako wanaonewa. Nilienda kumwombea mtoto mmoja kule Kiloleni, wameniita wazazi wake kwanza hospitalini pale Kitete. Nimefika pale hospitali ya Kitete, nikapelekwa kwenye ile wodi ya watu wenye nani kidogo, wenye nguvu nguvu ya hela, na yenyewe ni sifuri tu. Nilishangaa na huko nikakuta kwenye ile wodi kuna majini, maana ile nimeingia tu nikakuta wanafamilia wote wako pale. Nesi akanisalimia, kachumba kako kazuri, naifahamu ile wodi ile ya wenye hela hela, sio ile changanyikeni. Aha. Nataka nikwambie, hata kama ukilazwa kwenye wodi ya VIP utakwenda tu, na wachawi watakutafuna tu huko huko, watakufuata, maana umeachana na Mungu. Na wachawi wanajua huyu Mungu kwake hayupo, alishamwacha. Ndio maana mtu mmoja anaitwa Shetani akamwambia Mungu, Mungu, si unamlinda Ayubu? Si unamzingira pande zote? Niruhusu tu, niruhusu tu nimpige uone kama hata kukufuru. Ndipo Mungu akasema haya, akauondoa mkono wake.
Ayubu. Ila shetani akaambiwa usiguse uhai wake. Alipoondoa mkono wake Mungu, Ayubu akaanza kupata mateso. Mkono wa Mungu ulishaondoka kwako. Una dini, unaweka na msalaba shingoni, unafikiri huo msalaba utakulinda. Msalaba hata makaburini yapo mamisalaba mengi tu, lakini hayajaweza kuwasaidia watu. Ndio maana hata leo ndio wamelala. Akiingia ndani yako una heri yako. Akiingia ndani yako una ulinzi. Akiingia ndani yako maisha yako yako salama. Kama unanielewa nipungie mkono wako juu namna hii. Sikiliza. Unaweza ukawa uko hapa hunielewi. Hunielewi. Nilipoingia wodini hapo Kitete, yule kijana nesi anasema tumepima malaria hana, kila kitu tumepima, hatuoni ugonjwa. Ile nimeingia tu, kijana yuko anatoka kwenye kitanda, anasema hawa hapo, huyo hapo anakuja kuniua, huyo hapo, huyo. Nikamuuliza nesi, malaria hana? Anasema malaria hamna, tumepima na kupima, hakuna. Nikawaambia sawa kabisa, sawa. Wakati mwingine kuongea kiburi cha kutokuokoka, huwa tunawashukuru wachawi. Kama mchawi yuko hapa, nipungie mkono juu tukuone. Wakati mwingine kazi yako ni njema kwa wenye viburi, wenye viburi kama wewe, kiburi cha kutokuokoka kupitia wachawi tu. Wanafinya vizuri, mchawi anafinya vizuri. Na mshirika mmoja aliokoka kwa namna ya ajabu, alikuwa bishi kuokoka kabisa fulani. Kwenye hiyo geti anafanya mbishi kuokoka, mbishi. Kumbe limelala sikio lichawi, limeacha briefcase. Kesho yake dada anaingia kufagia mle, anatoa briefcase. Akili ikaja kwamba kuna hela. Akafungua, ile anafungua pa anakuwa na joka lililokufa likaanza kuoza. Akastuka. Alafu hapo hapo vitu vikaanza kutembea kwenye mwili wake. Tembea kwenye mwili wake. Bishi kuokoka. Bishi kuokoka. Kidogo tu nikasukia napigiwa. Kuna mtu anataka kuokoka. Nani? Huyu hapa anataka kuokoka. Kuna nini? Kuna briefcase nini? Nikamwambia sawa. Kwa jina la Yesu nimeamua kuokoka. Tuna amen. Ndio pale nikaondoka na yale yakaondoka mpaka leo yuko kanisani. Wakati mwingine wachawi mnatusaidia. Nikamwambia hospitalini mnisikie. Kwani mgonjwa huyu atafia huyu. Nikamwambia hapa siombi. Nikianza maombi hapa ni mshike mshike. Na nyinyi wote hapa mlishaachwa na Yesu nyinyi wote hapa. Kwa hamtaweza hata kunisaidia kukamata hii jamaa. Twendeni nyumbani. Twende nyumbani. Wakamtoa wodini. Kufika nyumbani. Ile tu kufika kwanza kwa jina la Yesu likaanza kuunguruma kama mbuzi beberu. Alafu likasema hapo kwenye mlango kuna kaburi. Kuna kaburi ya mbuzi beberu. Na aliyenifanya hivi ni shangazi. Toto lilikuwa lina akili shule. Akili shule. Lina akili. Akili ya ajabu. Huyu ndugu mtu watoto wake ni kufeli. Sasa huyu mwenye mtoto huyu akawa anajivunia kwa dada yake. Hivi watoto wako hawajafaulu? Sasa mimi naona jamani hizi uko. Yaani yule wa kwangu yaani hana faulu. Yaani yule mtoto yaani wako amefeli. Yaani wa kwangu anajisifu, kumbe mwenzake moyo unafanyaje? Bahati mbaya Yesu hana. Kumbe maskini ya Mungu anamchongea mwanae. Umeachwa na Yesu. Hatari.
Ya kuachwa na Mungu. Wachawi wanajua huna Mungu, ila una msalaba. Wanajua huna Mungu, lakini ulibatizwa. Siku hiyo mlipanga foleni ya ubatizo, mkafika hapo, kabla hata mjaanza kubatizwa, liliwahi shetani kwanza likabatizwa kwanza, alafu leo ukasubiriwa. Ubatizo humfikishi mtu mbinguni. Unaweza ukawa Mkristo lakini huna Kristo ndani, unabaki na jina tu Mkristo, lakini Mungu hayuko ndani, hayupo, hayupo. Bahati mbaya sana, sijui ilikuwa ni shida, maana shangazi mtu naye alikuwepo Kiloleni pale karibu na sokoni, amenunua mbuzi beberu akaichimba pale kaburi kichawi, akazika, ili mtoto ambaye ni wa ndugu yake damu damu awe tu kichaa. Kisa anafaulu sana, wewe kwake anafeli. Wanawaambia kati ya vifungo vingi vinavyotesa maisha ya watu leo ni kwa ajili ya roho ya wivu. Mimi nawahurumia sana ninyi mabinti wa kileo, nawasikitikia sana. Binti akipata kuka ujauzito anaposti, anapiga picha ile tumbo anaposti. Hujui wewe, hujui kuna wachawi wanaokula watoto. Tena anafungua kabisa hapa, anaacha wazi, anaposti tumbo, alafu na njoo akiposti ile tumbo, anachukua mkono wa mume wake anaweka kwenye ile tumbo, anasema piga piga, alafu anarusha kwenye mitandao na wachawi wanaona, na Mungu alishakuacha. Ndio maana ukujifungua salama, uliwatangazia, ulizia wazazi wa zamani, mjamzito alikuwa anahifadhiwa, anafichwa, anafichwa. Unatamba huna Mungu, unatamba huna Mungu. Kuja mama mmoja analia, mume wake kafanya kazi miaka 30 serikalini, amemaliza kazi, anapewa ile pensheni yake ya kustaafu milioni 70. Hana Mungu, ameachwa. Ndio maana Yesu alilia, alijua madhara na hatari ya kuachwa na Mungu. Bora wakutenge kwenye mitaa yako, lakini usitengwe na Mungu. Alijua. Alikuja huyu mama huko ofisini analia, anasema, mchungaji, mume wangu alilipwa milioni 70 pesa ya kustaafu. Anasema hapa tunapoishi Tabora hatuna nyumba na tuna familia ya watu 13 ambayo iko nyumbani. Kwetu ni Tanga na huko Tanga hatujajenga, tulitegemea fedha hii. Nikamwambia kuna nini? Anasema mume wangu alienda kwa mganga wa kienyeji, ameachwa na Mungu. Ni hazina la kidogo tu, 200,000 ofisini, 200,000. Yule baba akasema hamna shida, akachukua simu. Leo hii unaweza ukachukua simu ukaziita pesa zikiwa benki zikaingia kwenye simu ya mwingine. Akaziita tu kwenye ile pensheni yake, akakata 200,000 akadumbukiza kwenye simu ya mganga. Ile anamsachi, anataka kutoa hela, karatasi inamwambia hakuna kitu. Karatasi inamwambia huna salio. Anasema mume wangu alitetemeka, akaingia ofisini. Alipoingia kwa wale wa usiku wa mbona ulichukua jana? Yule mama yuko ofisini analia, anasema hivi ninavyozungumza mume wangu amepooza kwa mshtuko. Huna Mungu, na shetani anajua huna Mungu. Umeachwa kwa maisha yako mabovu yasiyompendeza Mungu. Umeachwa na wachawi wanajua umeachwa. Utapateje kupona? Ninasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Ndio maana watu wa Tabora Yako salama, watoto wetu wako salama, biashara zetu ziko salama, tunatembea hatuna mashaka. Jina la Bwana Yesu Kristo. Hai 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 hai. Hale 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 hale. Haleluya haleluya haleluya. Jina la Yesu Kristo. Nalipenda jina la Yesu. Unajua, ngoja nikwambie, unaweza kuona hirizi ya Mpanda ukajivunia nayo Mpanda, lakini kuna hirizi ya Bagamoyo ikakutana nayo ya kwako ikafeli. Unaweza kujivunia hirizi ya Bagamoyo ukaona na wachawi wa Kigoma ya kwako ikafeli, lakini liko jina la mwanaume Yesu Kristo mahali popote linafanya kazi. Jina la Yesu Kristo halijawahi kushindwa. Nalijua jina la Yesu Kristo nalileta kwako mtu wa Tabora, nalileta kwako jina la Yesu Kristo, ni uponyaji na salama yetu. Patana na Mungu wako, simama pale ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako. Natamani tusogee mpaka hapa. Maneno haya yalikuja kwa nguvu sana kwangu, kwa nguvu sana. Naishie hapa hapa, kwa nguvu sana. Naomba usogee, sogea kwa heshima ya Mungu wetu. Kama uko mbali kule, njoo tuombe pamoja. Njoo, usiogope, njoo tu. Yuko Mungu anayejitosheleza. Yuko Mungu yako pamoja. Njoo, usiogope, njoo tu. Yuko Mungu anayejitosheleza. Yuko Mungu. Yako imeharibika, unasema nimelogwa. Shida tu, haujapatana na Mungu wako, haujapatana na Mungu. Laiti kama ungepatana na Mungu wako, maisha yako yasingekuwa katika hali hiyo. Laiti ungepatana na Mungu wako, maisha yako yasingeharibika kiasi hicho. Laiti kama ungepatana na Mungu wako, laiti, tulia vyombo kwanza, ungepatana na Mwokozi. Naombea watu wengi. Kesho nitakupa ushuhuda mzito ambao Mungu ananitendea. Naona mambo mengi. Mama mmoja kahamishiwa Tabora, mgosi mkubwa sana hapo mjini, lakini nikapigiwa simu, uko wapi? Kidogo wakaja hapa, gari lao lilipaki pale barabarani, akaja na watoto wake wawili paka ndani. Nini? Nasema nimetumwa, nimehamia hapa Tabora. Nimekwambia dunia inatoa uchungu, huwezi kupona bila Yesu Kristo, huwezi, huwezi. Akaja na sadaka, anasema nimeelekezwa na ndugu zangu wa Arusha. Tatizo lake ni nini? Amehamishiwa kikazi hapa Tabora, lakini kila akiingia ofisini ashike kalamu, mkono unakufa ganzi, unakuwa kama mbao, hawezi kuandika, hawezi kufanya chochote. Nikamwambia hebu kalamu hii hapa andika. Kwa ofisini pale akawa anaandika tu vizuri. Anasema mchungaji, hata nyumbani huwa anaandika, ila ole wangu niingie ofisini. Kuna watu wanakitaka kitu ulichokikalia. Kuna watu wanataka cheo ulicho nacho. Kuna watu wana wivu na maisha yako, na wewe huna Yesu Kristo, huna Mwokozi Yesu Kristo. Unajivunia nini? Nini unachokijivunia? Yesu alipoona ameachwa, alilia msalabani, alilia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu. Anamwambia Mungu, wewe ni wangu, wewe ni wangu, Mungu, wewe ni wangu. Mbona umeniacha leo? Wewe ni wangu, wewe ndio uliyenipa hii kazi ya ukombozi. Mbona umeniacha? Wewe ni wangu, Mungu wangu. Alilia machozi Yesu, anajua hasara, anajua taabu atakayoipata bila Mungu kuwepo kwenye maisha. Anajua, anajua, anajua.
Bila Mungu dunia inatoa uchungu, inatoa uchungu. Yule kijana Kiloleni nikamwombea, yale majini yakamtoka yule kijana, mimi nikaondoka. Kumbe kijana amesharudi shuleni, sikuwa tena namkumbuka. Siku moja nikaonana naye, ana furaha, ananikumbatia, anafurahi, anafurahi, ananiambia baba. Mimi nikamsalimia kawaida tu, maana nakutana wengi kawaida tu. Mwisho akaanza kuniambia mimi ndio yule. Ndio wewe? Ndio. Shangazi yake itaka awe kichaa, lakini Mungu akasema maadamu umekubali kuja kwangu hautakuwa kichaa. Funika macho yako, natamani niombe kwa ajili yako. Oh. Natamani niombe kwa ajili yako. Maisha yako bila Yesu utaweza. Unasema mhubiri, yatosha. Na mimi namtaka Yesu Kristo. Nataka nipatane na Mungu wangu, asiniache. Nimejua ulimwengu huu bila Mungu sitaweza. Unasema nataka kupatana naye, nataka kuokoka. Wengine tu ni magonjwa umetupiwa tu kwenye mwili wako. Kumbe ukimkubali Yesu tu anaingia ndani yako na magonjwa anayaondoa. Unasema yatosha mhubiri, namtaka Yesu Kristo. Pale uliponyosha mkono wako nikuombee. Usitazame mtu mwingine, tazama tu maisha yako peke yako. Nataka niombe. Asante kijana, asante mama. Nyosha tu juu, nataka niombe mkono, wala usimtazame mtu mwingine. Baba, nakushukuru kwa mikono hii, mikono ya watu wako wanakuja kwako, nawe unasema yeyote anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe. Naomba ukutane nao katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa umenyosha mkono wako na wala hukuwa unadhihaki, maana mkono huo Mungu ameuona. Sogea hapa niombe kwa ajili yako. Sogea nianze kuomba kwa ajili yako. Uliyenyosha mkono, sione aibu. Sogea niombe kwa ajili yako. Sogea niombe. Shika hiyo kinanda wakati watu wanakuja. Sogea niombe. Kupatana na Mungu wako ni jambo la muhimu sana, ni jambo la kipekee sana, ni jambo la muhimu. Narudi, narudi kutoka mbali. Bwana unikaribishe sasa Rudia maneno haya, nataka nikupatanishe na Mungu. Sema, Ee Yesu Kristo. Rudia tena kwa sauti, sema, Ee Yesu Kristo, nimeyasikia maneno yako nami nimekubali. Jioni ya leo naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie. Amen. Kama yuko mgonjwa, ungana na hawa watu. Kama kuna mgonjwa, alafu wenyeji Shalom, naomba mkae mkao wa kazi. Watu wanaenda kufunguliwa saa hii kwa jina la Bwana wa majeshi. Kama huyu ni mgonjwa uko huko, sogea, na kesho leta wagonjwa, watu wenye shida mbalimbali, Yesu atawafungua. Yesu nikupendaye, asante kwa uponyaji wako. Asante kwa watu hawa ambao siku ya leo wamekukubali kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Sasa kwa jina hili la Yesu Kristo, naenda sasa kinyume na kila kazi mbovu za shetani zilizotesa maisha ya watu hawa, zilizotesa maisha ya kina mama, zilizotesa maisha ya mabinti na vijana, zilizotesa ndoa zao. Nazungumza na wewe pepo jini uliyeharibu maisha ya mama huyu, uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye kichwa, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye damu, uliyekaa kwenye kitovu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Makata, ewe Maimuna, ewe Subiani, ewe Vibwengo, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye maisha ya watu hawa, toka kwa jina la Yesu, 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 na kuapisha, na kuapisha kwa moto, kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kwenye kitovu, ikiwa kwenye tumbo, na kuapisha ewe pepo jini, na kupiga kwa radi ya moto, kwa jina la Bwana majeshi, toka kwenye mwili huu, toka kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake haraka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Sogeza imama kwa jina la Yesu. Ewe pepo jini, ewe pepo jini, jini la kutumwa, jini la kutegwa, La makaburini, ache maisha mama huyu, ache haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, toka, ache maisha yake na kupiga kwa radi ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni kwenye kitovu, na giza moto, kwenye kitovu moto, kwenye kitovu moto, moto wa Yesu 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 moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na giza moto, toka ewe pepo, achia maisha binti huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka uwe mzima, funguka kwa Yesu, funguka kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wahudumu, naomba mfanye kazi kwa jina la Yesu Kristo na kuapisha juu ya msalaba, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka. Yesu akukemee yakiwako magonjwa, kila aina ya vifungo kwa jina la Yesu Kristo, funguka, uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo na kuapisha ewe pepo, ewe pepo jini, jini la kutumwa, jini la kutegwa, na kupiga kwa radi ya moto, na kupiga kwa radi ya moto, na kupiga kwa jina la Yesu, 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 kwa jina. Nimesema kwa kanisa wote nataka mje hapa mfanye kazi haraka kwa jina la Bwana majeshi. Zile kwaya zote ziko wapi? Shalom na GMC. Kama hamtaonekana kwenye kazi, msiimbe mkutano mzima. Kwa jina la Bwana majeshi na kuapisha ewe adui wa shetani, sogeza huyu kwa moto na kuunguza, toka haraka, toka haraka, toka haraka na kuapisha, toka haraka kwa moto. Nasema utoke, nasema utoke, yache maisha yake, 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 yache maisha yake. Lete kwanza niweke mkono juu yake, yache maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka na kuapisha kwa moto kwa jina la Bwana majeshi. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, piga kelele utoke haraka kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Bwana majeshi, toka kwa jina la Yesu Kristo. Beba peleka kanisani kwa jina la Yesu, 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 funguka na kuapisha adui shetani, funguka kwa jina la Yesu Kristo, toka na kuapisha adui ya msalaba. Yache maisha ya binti huyu kuanzia dakika hii, natangaza uzima, natangaza afya njema, toka adui shetani kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu Kristo na kuapisha adui shetani kuanzia utosi wa kichwa mpaka kwenye miguu, na giza moto wa Yesu Kristo weka kwenye kitovu chake kwa jina la Yesu na kuapisha kwa moto. Yache maisha ya mtu huyu. Haya, wewe chini, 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 sogeza hapo kwa jina la Yesu, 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 moto wa Yesu Kristo, moto na kuunguza kwa jina la Bwana wa jeshi, toka kwa jina la Yesu, toka, piga kelele utoke, piga kelele utoke, wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe chini, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Shika hiyo mikono, shika hiyo mikono, shika hiyo mikono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire, kwa jina la Yesu, moto wa Yesu Kristo na kuchoma, toka kwenye maisha ya binti huyu na mama huyu haraka, na kuunguza kwa radi ya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisani wawepo waombeaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ufunguke, wekwe huru na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu, funguka na kuapisha na shetani, toka kwenye mwili wake, toka kwa jina la Yesu, toka. Yesu akukemee kwa moto na kuunguza wewe pepo chini, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Weka kwenye kifua chake, kwenye kifua chake, wewe pepo na kupiga kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Yache maisha ya mtu huyu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka na kuapisha. Yesu akufungue, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, wekwa huru kwa jina la Yesu Kristo, funguka. Yesu akufungue leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kuapisha adui shetani kuanzia utosi wa kichwa, sogeza hii dada, kwa jina la Yesu Kristo, funguka na kuapisha adui ya msalaba, toka kwenye mwili huu, toka kwa jina la Yesu, toka. Yesu akukemee, toka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akukemee kwa jina la Yesu. Yesu akufungue, Yesu akuweke huru kuanzia sasa. Na agiza moto wa Yesu Kristo kuanzia utosi wa kichwa mpaka nyayo ya miguu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akutane nawe kwa jina la Yesu Kristo.
Kwenye tumbo, ewe adui shetani uliyekaa kwenye tumbo, weka mkono kwenye tumbo la huyu dada, huyu mtoto, kwa jina la Yesu, funguka kwenye tumbo hilo, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akufungue akuweke huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Naagiza moto wa Yesu, Yesu akufungue mateso ya malaria kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ya aina zote naiondosha kwa mtoto.